Watazamaji wa Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini, karibu mara tena kuwasiliana nasi kwa siku ya leo. Katika jimbo la Kivu ya Kusini tutajielekeza sehemu za huko Uvira ambako kunaripotiwa kazi ya uchuuzi wa pato ndogo mkiwemo restaurant na pia uchuuzi wa matunda. Pia tutajielekeza Pakiliba ambako hivi karibuni kazi za kiwanda cha Kiliba zitaanzishwa hivi karibuni. Raia wa Uvira wanajihusisha sana na kazi ya mlimo na pia ya kuloa kunako mto Tanganyika. Mbele zenu ni Mimi Chongo, mpiga picha ni Vincent Bwana. Katika mji wa Uvira kunako umbali wa kilomita 130 na mji wa Bukavu, kunako barabara ya taifa nambari 5, hapo raia wa mahali wanajihusisha zaidi na kazi ya mlimo, uchuuzi wa pato ndogo na pia uvuvi kunako Tanganyika. Kabla mtu afike pa Uvira, anapitia pa Kamanyola ambako kazi za uchuuzi kwa raia wa pato ndogo zinakuwa zikitekelezwa, lakini siku hizi wanaoendesha kazi ya restaurant na uchuuzi wa matunda wanalia kwa kuwa hawapate wateja kama hapo kale kutokana na usalama mdogo unaopelekea raia na hasa wasafiri kupitia katika nchi jirani, jambo ambalo linakuwa likionyesha dalili mbaya kwa wale wachuuzi ambao wanangojelea wateja siku kwa siku.
Sie tuko na shida sana, tunaporewa sana hapa magharibi, tena ya zaidi tunaujisha kumabisi za kwenda Bukavu, za kurudia Uvira. Njia hii siku haiko sawa, mabisi haipite tena mingi na kwa kupita bisi mbili bisi tatu. Sasa she bachuruzi ya mafri tunalalamika, tunaozesha abapite tena mabisi na kwa kuzunguruka Burundi, banauzia kule Rua. Sasa sisi hapa Sange, wamama ya Sange tunateseka sana. Tunaomba serikali tutumie msaada, kama ni basoda tufanzie sécurité hapa Sange.
Naitwa kwa jina la Choma Sange. Ida tunafata kazi inaharibika juu kufatana wapasaje wanakuwa wadogo njiani kufatana na insecurity yenye iko. Wanaanza kuogopa kuja na pesa zao njiani juu ya kunyang'anywa njiani. Wanaanza vuka wamoja wa Burundi, wanapitia njia ya Burundi. Sisi huku tunaonekana kazi imefifia. Serikali ifanye muhimu, kama inapenda waraia iwafanyie muhimu kuleta security, wakaji waonekane wanapata security kuzuri, na wale wateja wenye kwenda safari Bukavu na kurudi waone wana njia nzuri, wanaenda vizuri na kurudi vizuri. Ndio tunataka serikali tufanyie mambo kama hayo.
Njia mzuri basoda baingia barabara bala polisi na sasa tuko tunapata bakilia baba.
Njoni baliongea njoo maana
Si hatuyui baba. Tunalomba basoda batusaidie na bala polisi baba. Mtusaidie bakilia bako wanapita huko.
mimi nasema hivi kwa leo hatuna amani. Juu ya nini gari haipiti tena? Juu ya urgence ilikuwa inapita banatuuzia tunasomesha mwa watoto. Kwa leo mtoto tunafukuza kwa masomo tunakosa makuta. Juu ya watoto wetu kama ni wangu kama wa ndugu yangu siwe. Lakini kwa leo bakikamata hata umoja banaua basi same. Kama ni wangu banaua. Juu mtu hawezi ishi mpori sawa nyama.
Naongeza hivi, samwa tutaweza shutumu basoda juu basoda bakibabana na banabafunga siku mbili banakuwa tena banakuwa barafiki yao. Sasa manake ebo na basoda inakuwa sawa, inakuwa sawa kunchi hapo moja. Neno yangu ya mwisho ni hivi, bakibakamata tena vile banapitia kama ni kupoto banabaua, wala kama banababa kule Kinshasa juu watatoka tena kule na migulu wafike huko, mnababeba basi Kinshasa.
Wanababeba Kinshasa.
Pakiliba kunaripotiwa kiwanda kikubwa cha kutengeneza sukari ambacho hivi karibuni kitaanza kazi na kupelekea raia wengi kuweza kupata kazi. Wainvestisseur ama wataalamu wanafika kwa kuweza kuangalia hali ya kiwanda hicho.
Hii ni mashine ya kesi na inatoka Marekani, na moja ni kama vile dola 400,000 hivi kwa mashine moja.
$450,000 ndio valeur ya moja.
Lakini kazi yake hii ni kwamba unaweka mashine zile zingine, unaona zile pale hizi za kinjano hizi, unafunga nyuma, alafu unaweza kukata udongo ukaweka level ikawa sawa sawa shamba zima.
Ina nivele.
Inafanya kazi na satellite kule angani. Kwa hiyo ile satellite inakuwa program, kwanza unapiga picha eneo, unaingiza kwenye kompyuta, alafu ile kompyuta inafungwa na hii na ile inactivate yale manani pale. Sasa wakati unatembea lile lenyewe linashuka, linakata au linarudisha udongo bila dereva kugusa. Dereva anaendesha tu, lenyewe linafanya kazi automatic. Kwa hiyo kazi yake ni kuweka sawa udongo ili kuona kwamba unapata maji yatiririke unavyotaka.
Hizi mashine zilikuja hapa mwaka 2011. Na ziko mashine 6. Hizi kubwa ziko 4 na nyingine ndogo ziko 2. Ni sehemu ya investment ya kutoka Super Group.
Na zinaweza kutumika superficie gani kwa siku?
Hekta 50. 50 hekta.
Hii moja. Par jour. Ouais, inalima, inalabourer 50 hectares par jour.
Kwa siku. Kwa siku moja, kwa masaa 12.
Donc, et mwele côté agriculture ya milimo, donc on n'a plus besoin d'une autre machine.
Hizi kwa nazo hizo 4 zinatosha shamba lote bila shida.
Deux.
Na wataalamu wa kutengeneza hii tuliwaleta kutoka kule Tanzania na wengine walitokea Philippines kuja kufundisha Wakongomani kufanya hii kazi. Na wametoa product nzuri. Sisi tunaamini katika kusafirisha knowledge, transfer of knowledge, yani kuwapatia watu utaalamu. Kwa sababu unapompa mtu kitu alafu usimfundishe namna ya kutumia, unamuua.
L'intérêt supérieur du territoire Uvira. Et je me dis que cette usine, nous devons l'appuyer. D'ailleurs, le chef de l'État est derrière cette usine pour permettre de résorber les chômages dans notre territoire, qui du reste est source de l'insécurité dans cette entité. Nous sommes convaincus que dès lors que les amis vont démarrer avec la production, et nous allons réduire, si pas à 90% à 80% l'insécurité dans les territoires d'Uvira. Donc, nous sommes trop émerveillés du travail qu'ils sont en train de faire. Nous encourageons que le travail se poursuive le plus tôt possible et que la production commence afin que les sites soient disponibilisés dans l'ensemble de la province du Sud-Kivu, pourquoi pas en dehors de notre pays. La même, parce que c'est une énergie produite sur base de bagasse sucrière. Donc, dès lors qu'on va commencer la production, c'est sûr que l'énergie peut desservir même Kiliba et Uvira, si jamais nous investissons sérieusement. Nous devons les encourager parce que la machine soit encore intacte et nous devons protéger l'entité et les milliers. La sécurisation de ce milieu est très nécessaire.
Pa Uvira kazi ya mlimo inachukua nafasi ya kwanza kwa kuwa raia wengi hawana kazi kama vile wadadisi wa mambo wanakuwa wakijulisha.
Inatoka Afrika ya Kusini.
Kupita hivi mpaka attention, il faut pas piétiner, hein.
Lakini
Oui. Les cannes.
imetoka South Africa ila imepandwa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tayari inazalisha sukari mbegu kwa miaka 5 sasa. Ndio tunahamisha na kuja hapa kwa ajili ya kupanda. Eneo ambalo nalo limepandwa ni hekta 75. 75. Hii ambayo iko na miwa. Lakini nia yetu ni kupanda mpaka tufike 300. 300 hekta.
Ya pépinière kwanza.
Ya mbegu.
Pépinière.
Tukisha kumaliza kupanda hekta 300, tutakata ile mbegu. Maana mbegu ya mua ni mua wenyewe. Kwa hiyo tunakata na kupanda hekta 3500 za shamba zima. Hii mbegu ambayo imepandwa hapa sasa hivi ina umri wa miezi 3.5, shamba hili. Na liko hatua hii. Tunasubiri baada ya miezi 5 tutaweza kuvuna mbegu. Kwa sababu mbegu hii inakaa miezi 8 ndio unavuna, unaenda kupanda. Kwa hiyo tukimaliza kupanda hekta 300 hizi za mbegu, tutaweza kulima shamba la hekta 3000, na vile vile tutachukua mbegu kati ya hii tuwape wakulima wa nje. Wale ambao wanataka kulima miwa, tutawapa mbegu, watalima and then watauzia kiwanda baadaye. Kwa hiyo kwa ufupi, haya ndio maendeleo ya shamba la Suki, na nia yetu kama tulivyosema ni kwamba baada ya miaka 2 Suki itoke sukari kutoka Suki. Na hizi ziko aina tofauti tofauti, kama hii ambayo tunayo hapa ni inaitwa N25, alafu kuna N41, kuna 550, ziko nyingi nyingi. Tunaleta nyingi ili tunaangalia ipi ambayo itafanya vizuri hapa, kwa sababu inategemea na hali ya kila sehemu na udongo na kitu yake. Lakini vile vile tunatumia njia za kitaalamu kwa kulima kitaalamu na kuweka mbolea kama mnavyoona, ili miwa iende vizuri na malengo yafikiwe. Tatizo tulilonalo katika shamba hili kubwa sasa hivi ni mwingiliano wa wafugaji na sisi. Hili shamba limekuwa halitumiki kwa muda wa miaka 22. Kwa hiyo wakulima na wafugaji wa maeneo haya wamekuwa wakilisha ng'ombe zao hapa. Sisi hatuna shida nayo, lakini tumewaambia kwamba sasa tunahitaji ardhi kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo mifugo isogee nyuma kidogo. Kuna eneo bado tumewapa kwenye shamba waendelee, lakini wasije kwenye eneo ambalo tuna, kwa sababu wale ng'ombe wakionja miwa watakula yote. Kwa hiyo hilo ni moja, na la pili, kuna watu ambao wanalima mpunga kwenye ile eneo kwa muda wa miaka mingi. Tumewapa taarifa kwamba muda umefika sasa kuanza kutafuta maeneo mengine na eneo hilo liache kwa ajili ya kulima miwa. Hiyo ni namna ya kushirikiana na majirani zetu, na naona wengi wamekubali kuondoka na hatuna ugomvi katika hilo.
Mpendwa mtazamaji wa Leo Njo Leo, tunafika mwisho wa makala yetu ya siku, na kwa leo tulikuwa katika mji wa Uvira ambako shughuli kadhaa zinakuwa zikitekelezwa kama vile uliweza kutambua katika picha ambazo tuliweza kuwaletea. Mimi Jongo nilikuwa kwenye utangazaji, mpiga picha alikuwa Vincent Bwami. Asanti na tukutane wakati mwingine.